She wanakwambia kwamba wananchi usiku wa jana hamkulala, mambo yalikuwa magumu kweli kweli. Kwanza pole sana.
Asante sana, nashukuru kwa pole ulionipa. Kulala siku zote ukiwa na mawazo usingizi hauji hata siku moja. Unajua sisi wengine Yanga tumeifanya kama ndo mlezi wetu au tuseme ndo stara yetu, ukiacha stara nyingine zote za duniani. Unaposhabikia Yanga katika swala mpira inakupa burudani fulani, lakini jana imekuwa tofauti. Matokeo ya mwaka jana yamejirudia tena mwaka huu. Kwa hiyo tumechelewa kuamka, tumechelewa kulala, tumewahi kuamka. Yeah.
Bora ukiangalia Yanga hii ambayo wapenzi wengi wa soka Tanzania waliamini ya kwamba Yanga msimu huu ni bora kwelikweli kuliko msimu uliomalizika kwa kile ambacho uongozi wa Yanga walivyosajili kikosi chao. Unadhani mmeteleza wapi kwenye mchezo dhidi ya Ihefu?
Kuteleza kupo, lakini tuhuma zangu moja kwa moja nazipeleka kwa viongozi. Siwezi kumlaumu kocha hata siku moja katika mchezo wa jana, kwa sababu huyo kocha ni mpya na ndo kwanza katika ligi kuu, tuseme kama ndo mechi ya 4 kama sikosei ya ligi ya msimu huu. Kwa hiyo itakiwa apewe wenyewe wanaita nini document sijui, anabidi apewe zile taarifa za msimu uliopita. Bwana hawa Ihefu, kwa nini tukicheza na Simba wao makocha wapi wanaokuja wanawapa na bwana Simba sisi ndo wapinzani, ndo dabi. Umeelewa? Lakini kwa Ihefu na sisi ndio ishakuwa kama ndo maadui zetu. Unajua tuharibia unbeaten mwaka jana. Na msimu huu itakiwa viongozi wakae naye kocha wampe bwana Ihefu sisi tuna bifu nao. Kwa nini wamemkabidhi afanye maamuzi ambayo anataka yeye, mwisho wa siku tumefungwa. Kwa hiyo kuteleza moja kwa moja mituhuma na hapa viongozi wa ngazi ya juu. Wametufelisha katika mechi ya jana.
Wamewafirisha kivipi?
Kutufelisha kwa sababu wewe angalia kikosi kilichoanza, sio akili za kocha. Kocha anaamini katika wachezaji wake wote na katika mechi yote. Unajua huyu kocha hana masiala katika kusaka pointi tatu mechi yoyote. Ukiangalia mechi zote tulizocheza, tukianza na Ngao ya Jamii, mechi zote na mechi zote tukipanga mechi full mziki, ajeshi tunacheza na Mungu, ajeshi tunacheza na nani. Lakini mechi ya jana kwa nini anawapanga Zawadi Mauya? Zawadi Mauya wa kazi gani? Zawadi Mauya wa kazi gani? Leo imeniuma sana. Mimi naangalia kikosi kabla mpira kuanza. Yaani namuona Zawadi Mauya, ukiangalia Kibwana Shomari sio wabaya, lakini Kibwana Shomari ukiangalia hajacheza mechi za ushindani karibia kibao za msimu huu. Tunakuja Sure Boy mwenyewe hayupo fit kabisa. Yule watu wa kuanzia benchi. Yaani kikosi kwa kifupi jana vurugu mechi, kikosi ambacho sio cha kupa matokeo. Skudu tangia wamemuumiza katika mechi ya Azam ya Ngao ya Jamii. Yule bado ana uoga fulani hivi. Kwa hiyo yule pale takiwa acheze baada ya sisi kupata matokeo.
Kwa hiyo mwananchi unataka useme ya kwamba kikosi kile hakijapangwa na kocha Gamondi, kimepangwa na uongozi wa Yanga.
Kwa asilimia zote, yani kwa asilimia 99 kile kikosi sio cha Gamondi. Kile kikosi sio cha Gamondi, niamini mimi. Mtu atabisha, atafanya hivi, lakini ukweli na uhalisia kile kikocha sio cha kocha Gamondi. Ila zile hesabu ndo za kocha Gamondi mwenyewe automatically. Lakini kile kikosi cha kwanza kilichoanza jana sio cha kocha. Kocha hawezi akapanga kikosi kile afu katika mechi ngumu afu mkoani. Unatokea Zawadi Mauya wa kasi gani? Zawadi Mauya wa nini? Unatokea Kibwana Shomari kule pembeni, unaona kabisa mechi imemkataa, imemkataa, imemkataa. Fanya hesabu mapema, kuna waziri wa maji Roma Lisa. Weka pale tunapata matokeo muda kadhaa. Kwa hiyo kikosi cha jana mimi moja kwa moja mimi nawalaumu viongozi na viongozi wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo sisi bana, jana mechi ya jana mimi imeniuma roho sana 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 kuliko wanavyofikiria wao.
Kwa hiyo hukutaka Skudu acheze wala Zawadi Mauya acheze kwa mchezo wa jana.
Yaani Zawadi Mauya, Skudu, Sure Boy wote hao ilitakiwa waanzie benchi, wacheze lakini waanzie benchi. Kwa sababu gani? Hawana na fitness ile ya mzuri. Japokuwa wanasema kwamba sijui kocha ndo anaangalia kikosi chake muda mwingine, lakini sisi unaangalia kabisa automatic kwamba unajua hii mechi ni ngumu, kwa sababu mechi ya Ihefu unajua mwaka jana tutafanya kitu gani. Kwa hiyo takiwa wampe ripoti kamili, bwana Ihefu sisi mwaka jana tulifunga, tutabia ni biteni, japokuwa tulifika mbali, lakini walitufunga na kutukosesha sisi furaha. Lakini mwisho wa siku anakuja kurudia tena yale. Unajua angekuwepo Nabi tungesema unajua Nabi mwaka jana alidharau mechi, mwaka huu tena. Lakini safari hii viongozi ndio wamekaa kimya, kukaa kimya kwa nani? Kwa kocha.
Kama tukisema ndo kile kikosi kama kapanga kocha mwenyewe, viongozi tunafanyaje? Wamemkalia kimya. Lakini mimi naamini kabisa viongozi ndo wamepanga kile kikosi, na ingekuwa akili za Gamondi asingepanga kile kikosi.
Lakini Ihefu ni timu ambayo sio mara ya kwanza kuwafunga. Msimu mwaka jana waliwafunga pale pale. Iweje lawama kwa uongozi? Na kati Ihefu wameshafanya mazoea kumfunga Yanga pale Mbalali.
Ndio maana nakwambia hivi moja kwa moja kwamba unaangalia katika mchezo wenyewe jinsi ulivyoanza na jinsi mwaka jana tulivyoanza. Unaelewa? Ihefu walitufunga mwaka jana, sawa? Walitufunga tena matokeo kama msimu huu 2-1. Kwa hiyo msimu huu itakiwa tubadilike, tuwe na kinyongo na kisasi cha kweli. Wachezaji waliopata ile goli moja wakajisahau, wakaona hii mechi tushaimaliza, tuwafunga goli 7. Utaifunga goli 7 yani kwa mdomoni tu, yani kwa hisia, bila kufanya kazi. Yanga ya msimu huu wakipoteza mpira, yani Yanga wakipoteza mpira aisee, wanausaka kana kwamba yani mtu kapoteza 100,000 mfukoni anavyoisaka, ndo Yanga ya msimu huu. Lakini ukiangalia jinsi walivyocheza jana, unaangalia yani wamecheza yani wanatembea tembea tu. Kwa mfano kama lile goli la pili, goli la pili ni uzembe kabisa mabeki. Sawa, wamerudi wote kule, wanaangalia mtu anapaka anatoa pasi, anapiga cross. Yani wao wanaangalia tu mpaka goli linafungwa. Aisee, huwezi kumlaumu Diarra, ni wachezaji mabeki. Ukiangalia kina Kibwana Shomari, Mwamnyeto, Baka kidogo ndio anaonyesha uhai pale jana, lakini ukiangalia kwa hiyo moja kwa moja lazima lawama zipeleke wapi? Kwa kikosi cha jana ambacho kimeanza na kwa uongozi moja kwa moja.
Kwa maana hiyo mwananchi haukuridhika na Yanga hii ambayo imeenda kucheza dhidi ya Ihefu.
Aisee, sikulizika hata kidogo, na naweza kusema kwamba wakiendeleza hivi utakuja mlipuko mkubwa sana ambao hawakutarajia. Unajua sisi kuna wananchi, afu wananchi wenye hasira kali. Si wananchi tuna hasira kali sana, hususan sisi siku zote huwa hatupendi ishu kama hizi zitokee. Mwaka jana tumefungwa, mwaka huu yamerudia yale yale. Utafikiri utamlaumu nani? Lazima lawama zipeleke moja kwa moja waangalie wenzetu, japokuwa wana struggle. Ukiangalia Simba wana struggle katika matokeo yao, lakini wao wanaweka full mziki, yani kikosi kile kile ambacho kinawapa matokeo ndio huwa wanapanga. Kwa mfano kama hao kina Shomari Kapombe analaumiwa sana, kama Mohamed Hussein huwa analaumiwa sana, lakini ndio watu ambao wanapambana, yani kama tuseme kama wanacheza timu ya taifa, yani kama wamekunywa maji ya bendera ya nchi yao, ndio jinsi wanavyoipambania Simba.
Simba hii ambayo wananchi mlikuwa mnaibeza kwamba Simba inacheza vibaya, leo hii unaisifia Simba iko vizuri.
Nimechukulia mfano katika uhalisia wa kikosi ambacho kinatakiwa kianze, kipi kimalize. Ushaelewa? Na ndio maana kwamba nakupa mfano tu kwamba Simba japokuwa kwamba wana struggle katika upataji wa matokeo msimu huu, lakini wanapata ushindi na pointi tatu wanazichukua vizuri tu. Ila Yanga kwa mchezo kama wa jana itakiwa dharau, itakiwa kama wanavyofanya wenzetu Simba. Sio kwamba naibeza au vipi, na yaani kwamba naichukulia mfano kwamba waangalie kwamba Simba inapocheza kikosi chao ambacho kinawapa matokeo katika mechi zao zote ndio kile kile ambacho kinaanza. Kama wanafungwa wafungwe, wanatoa sawa watoe sare, wanashinda washinde. Umeelewa? Lakini swala kwamba tunaidharau mechi yani kwa mimi, yani kama mimi ningekuwa kocha, mimi Zawadi Mauya asingecheza kama alivyongushi kwamba mpigwa benchi na Zawadi Mauya apigwe benchi moja kwa moja. Kibwana Shomari bado hayupo fit, tangia amepata majeraha. Atulie. Sure Boy sio mchezaji mbaya, lakini atulie. Anza full mziki, mweke Aziz Ki, Khalid Aucho kati. Kule pembeni mweke Lomalisa. I say tusipopata matokeo katika mechi yoyote basi itakuwa kuna mkono wa mtu. Watu wengi naona wanalaumu, tumerogwa sina nini. Hamna cha uchawi. Uhalisia upo katika wachezaji ambao wameanzishwa jana, sio wachezaji wa kupambana. Na ndio maana siku zote mimi nasema Zawadi Mauya sawa anakaba, lakini sio mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo yale unayostahili. Sisi tunaumia sana mashabiki. Yaani kama mimi aisee nipata shida sana. Mimi mke wangu Simba. Sasa mimi lazima nirudi nyumbani mimi saa 8.
Kwa hiyo jana hujafanya kitu jana.
Huwezi ukafanya kitu hata siku moja. Kwanza utaanzia wapi? Na ndio kwanza vurugu mechi. I say sijafanya kitu, utafanya nini? Na hasira. Alafu nimerudi pale nyumbani hasira.
Kwa hiyo anakucheka tu.
Ananicheka na maneno juu, heri ya kucheka yaishe, lakini na maneno ya kejeli na ghadhabu, nikawa na hasira sana. Lakini nikasema yote wametaka Gamondi na viongozi wake na wachezaji wale. Wewe angalia kina Aziz Ki walivyoingia, mchezo ulibadilika, madogo wanaanza kurudi nyuma na paki basi.
Umeelewa? Ni upuuzi tu ambao ni timu nyingi za kibongo hususan timu ndogo kwamba wakishapata matokeo wao wakitangulia kuongoza wao wanapotezea muda sana, lakini mimi katika ile uhalisia wa kupoteza muda mimi siwezi nikalaumu chochote, bali mimi nalaumu nini? Kikosi cha mwanzo kilichoanzishwa, kwa sababu katika ngumi kupigana unaweza ukasema oh, si aliniotea alinivizia bana. Unajua kuna sheria zake, mpira dakika 90 na kwa dakika 90 zimechezwa. Yale matokeo ambayo amepata Ihefu itakiwa tuyapate sisi. Nani angelaumu? Asingelaumu mtu. Kwa hiyo kupoteza kwa muda kwa Ihefu sio sababu, maana watu wengi wanalaumu oh, wakupotezea muda. Yaani haki yao, na hiyo ndio jinsi ilivyo mpira wa Kiafrika. Mimi lawama zangu nazipeleka moja kwa moja kwamba wasilete mzaha na sisi unajua sometimes huwa tunaumia sana kuliko wao. Na kitu kingine, kuna mzee mmoja yupo Mbarali kule alitoa taarifa kwambia viongozi, bwana yule mzee mi katika familia ni ndugu yangu anaishi kule, alitoa taarifa viongozi, bwana msikubali kupokewa na watu wa Mbeya mjini, tunaomba safari hii Yanga tuwapokeni sisi wenyewe wazee wa Mbarali. Uongozi wa Yanga ukakataa. Ndio maana mimi lawama zangu moja kwa moja kwa uongozi. Umeelewa? Wakakataa, wakasema hapana, wakapokelewa Mwanza mjini mpaka kufika wakaenda kuhifadhiwa sehemu ambayo wamefikia, kitu ambacho ni makosa makubwa sana.
Ndio mmelogwa.
Japokuwa kwenye uchawi siamini sana, japokuwa hiyo nguvu za giza zipo. Kama uliangalia mpira jana, kuna njiwa kama watatu walikaa katikati ya uwanja na wameonekana, wachezaji hawaoni, ila sisi ambao tuna macho matatu tulikuwa tunaona. Yeah.
Bwana, kwa hiyo neno lako la mwisho ni lipi hasa?
Eneo langu la mwisho, yote kwa yote ndo mpira wa miguu. Lazima kuwe na matokeo matatu: kufungwa, sare na kushinda. Tumefungwa, matokeo tumeyapokea, japo nimeyapokea kwa mbinde sana na nimewapokea kwa uchungu na kwa huzuni kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo na wasi viongozi wangu na wakae na kocha. Kutokea mechi ngumu wajaribu kumwelekeza, afu achague wachezaji, hata kumpa ushauri. Japokuwa inasemekana kwamba usipangie kocha wachezaji gani waanze, wachezaji gani wasianze, lakini inapotokea mechi ngumu kama Simba na Yanga, Yanga na Azam, Yanga na Ihefu, kwa sababu kashakuwa ndo katika miongoni wa timu pinzani sasa hivi Ihefu tushamweka katika kundi. Kwa hiyo takiwa hii iliyotokea jana isijirudie tena katika mechi ijayo ya marudiano na Ihefu. Natakiwa tulipe kisasi, tena kisasi kweli kweli. Msimu uliopita utufunga.